Tunaingia kwenye zama mpya kama wanadamu, tunaingia kwenye golden era. Wakati huu tuko kwenye kipindi cha mpito, kipindi cha transition, wengine wanaita Kali Yuga, kipindi cha confusion. Ndio maana unaona kuna confusion kila mahali, yani vurugu, si unaelewa? Sasa ile ina maana ile confusion ile inaenda kukusaidia kuondokana na mitazamo tuliyokuwa nayo kwa muda mrefu, ulioibeba kwa muda mrefu, ambayo itakuzuia kwenda kwenye zama mpya, zama za dhahabu. Na mimi naenda kukuongoza kuingia hapo, si unaelewa? Hiki ninachokifanya hapa, natengeneza jamii ya watu ambao wataenda kutawala na kuongoza katika kizazi kipya cha mwanadamu. Yeah, na hili ni jambo, sio jambo la nje, ni jambo la ndani. Hivi unafahamu kwamba ulimwengu wako sio huu unaokuzunguka nje, ulimwengu wako ni ule ulio ndani yako, katika ufahamu wako. Ina maana hiki tunachokiona kinachoendelea kwa wanadamu na katika mataifa ya wanadamu ni zao la ufahamu ambao wanadamu tuko nao, kiwango cha ufahamu ambacho wanadamu tuko nacho ni zao la kiwango cha ufahamu ambacho wanadamu tuko nacho. Sasa tunaingia katika zama mpya. Katika hii zama mpya ni zama za watu ambao wamepona ndani. Si unaelewa? Natengeneza kizazi cha watu waliopona. Natengeneza kizazi ambacho kinaenda kubadilisha Afrika na ulimwengu. Hivi unajua kwamba katika zama mpya Africa will be the superpower? Sio kama unaelewa? Sio superpower katika competition, sio kushindana kujenga viwanda. Si unaelewa? Kushindana mataifa mengine, no. Waafrika mnaenda kuwa vile mlivyotakiwa kuwa. Na hii sio kwa ajili ya kila mtu, sio swala la rangi hii. Hii ni kwa ajili ya wanadamu wote kila mahali duniani. Kila mwanadamu ambaye atakuwa tayari kuifanya safari ya uponyaji na kurejea katika ufahamu wake mkamilifu wa kujijua yeye ni nani, anaenda kutawala dunia. Katika dunia mpya ambayo tunaiendea ni dunia ambayo haina kiongozi. Kwa lugha nyingine ni dunia ambayo kila mtu ni kiongozi. Si unaelewa? Kila mtu amejitambua, kila mtu amefahamu nafasi yake. Sasa namna ya kwenda huko, lazima tuangushe ngome katika fikra zetu na akili zetu, elimu, mitazamo ambayo tumeenda nayo kwa muda mrefu, ambayo ilikuwa inatuzuia, was a barrier, ilikuwa ni kikwazo cha sisi kufika iko kiwango ambacho tunatakiwa kwenda. Nini kitatokea sasa? Ukweli, kila kitu ambacho unaamini au umekuwa ukiamini kwa muda mrefu kitabadilika. Na ndio maana huwezi kunielewa. Wengi ni vigumu sana kuelewa kile ninachoongea, isipokuwa wale ambao tayari nafsi zenu zimekuwa katika kiwango cha kupata ufahamu. Wale ambao wanatembea na ile elimu ya zamani na fikra ya zamani hawezi kuelewa. They cannot understand. Si umeelewa? Mnabaki kulaumu serikali, si umeelewa? Kushabikia viongozi wa siasa, si umeelewa? Hatuingii katika ulimwengu wa ushabiki. Hatuingii katika ulimwengu wa kulaumu. Yaani ni sawa, yani katika zama ambazo tumekuwa nazo, tunazomalizana nazo hizi, ni sawa kupinga mambo, kosoa, si andamana, si umeelewa? Piga kelele, shambulia, shabikia, lakini hizo ni zama za kale za zamani. Aina hiyo ya ufahamu haiwezi kukupeleka katika zama mpya tunazoziendea, zama za utawala, zama ambazo hatutegemei mtu kuja kutuokoa. Angalia, natengeneza jeshi ambalo linaenda kutawala katika hiyo zama mpya. Natengeneza jeshi la watu ambao wamepona ndani, wanarejesha utawala wa akili zao, wanaenda kubadilisha mambo katika mataifa yao, katika maeneo ambayo wapo katika hii sayari dunia. Hilo ndio jeshi ambalo nalitengeneza. Kama bado hujaingia kwenye WhatsApp group ambayo naifanya, hiyo ni free, unachangia tu kwa ajili ya kuendesha group, lakini hakuna gharama sio za ushauri whatever. Niko nawaongoza mashujaa, tunaita ni mtumbwi wa washindi. Yaani mtumbwi huo umejaa majemedari ambao unaenda kama mtumbwi, lakini tukienda kwa sababu ndani yake usiudharau ukaona tu ni mtumbwi. Huu mtumbwi umebeba washindi, mashujaa, makomando. Tunaenda kuiteka manuali. Tukiteka manuali tunarudi na tunaenda kuteka manuali, tunarudi na meli ya kifahari. Sio wakati wa kulalamika. Sio wakati wa kulalamika. Huu ni wakati wa kupona ndani na kuchukua utawala wa akili yako. Usimpe mtu mwingine nguvu yako. Usimpe mtu mwingine nguvu yako. Uwezo na nguvu wa kubadilisha mambo uko ndani yako. Sijui kama unaelewa kile nasema mahali hapa. Do you hear what I'm saying?
Yeah, I am the son of Zwangendaba. I am the son of Zwangendaba. Natengeneza jeshi. Twende golden age, okay?